Ngoja tumsikie seneta kutoka Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka. Apatiwe hiyo microphone, ametoka mbali. Wapi microphone? Mpatie yangu, iko nyingine hapo. Asanteni. Leo ni leo, watu wa Rabai, watu wa Kilifi, watu wa Mazeras, si mmeona mmepokea wageni wengi. Asanteni Richard.
Asante kiongozi. Habari zenu? Kwanza nimewaletea za salamu kutoka kwa Mheshimiwa Matiang'i. Nionyeshe hivi hivi kama mnapenda yeye. Nionyeshe hivi. Sasa nikisema harambee mnajibuaje? Harambee! Harambee! Ningependa kuwasihi hivi. Mimi nimetoka eneo wakilishi la Kisii. Kenya yetu vile tunaiona saa hizi ni nchi ambayo ina rasilimali, tuna pesa za kutosha, na ni mipangilio ambayo imefanya Wakenya wakaingizwa kwa umaskini. The fact that Kenyans are now among the very poor Africans is deliberate, coordinated and organized by the ruling class. Tunawauliza hivi, tafadhali msidanganywe sasa. Chunga rasilimali zenu, mashamba yenu, poti ya Mombasa, kila kitu Kenya hii imeenda. Ukiangalia SHA haifanyi, university funding haifanyi, pesa za kuja kwa mashule capitation haipo, ushuru ndio huo wameongeza, sasa tuko trilioni 4. Mzee Kibaki alitawala Kenya na shilingi bilioni 600. Mbona hawa wana shilingi trilioni 4 na hawafanyi kitu? Pesa zenu zote zimepelekwa Dubai, zingine zimeenda Australia, zingine ndio wanajenga mahoteli hapa Mombasa, na zingine ndio hizo wanakula minyovu wakituambia tuko ndani ya nyumba, kuja hapa ndio utapatia kitu. HATUTAKI pesa za ufisadi. Na wengine wetu, acha niwaeleze hivi, sisi tumeamua na tumesema hivi, hata kama mtu kama mimi wananiua, sina haja na maisha yangu, nilikufa zamani. Tumesikizana? Ruto aende wapi? Ruto aende wapi?
Thank you.
Harambee!
One time.
Kuna kijana hapa mheshimiwa anaitwa Fanya Mambo, uzungumze, wasalimie.
Fanya mambo, fanya mambo, dakika moja.
Harambee, harambee! Wananchi wa Mazeras, mimi nitasema jambo moja peke yake. Unajua, Kenya is going through a divorce. Na yule mzee tunataka kupea talaka anaanza kutuuliza utaoa nani ukitoka hapa. Wewe tunakupea talaka kwa sababu shule ya watoto ulipi, watoto wakikuwa wagonjwa ulipi hospitali, alafu unakuja kusema ati tukipeana talaka wewe tutaoa nani? Kwani